Kaimu afisa mkuu mtendaji wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge yani CDF anaendelea kuhudumu licha ya kuwa ameshikilia nafasi hiyo kwa takriban mwaka ama mwongo mmoja sasa. Baadhi ya wabunge wamedokeza kupanga njama kupinga jina lililowasilishwa na waziri wa fedha Ukur Yatani la Profesa Mohamed Abdille kuchukua nafasi hiyo ili Yusuf Mbuno aendelee kushikilia nafasi hiyo. Anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, baadhi ya wabunge wanacheza karata maadamu Mbuno asalie mamlakani.
Fedha Ukur Yatani aliwasilisha jina la Profesa Mohamed Abdille bungeni kwenye harakati za kutatua mtafaruku ambao umekuwa kwenye hazina hiyo ambayo imekuwa ikihudumu tangu mwaka 2011 na kaimu afisa mkuu mtendaji. Juhudi za kujaza nafasi kikamilifu zimekuwa zikigonga mwamba bungeni, baadhi ya wabunge wakicheza karata kwenye vikao kuhakikisha Yusuf Mbuno anasalia mamlakani.
We leave the Committee of the National Constituency Development Fund with no other position but to look into the suitability, the issue of Chapter 6, the integrity only, then present the name to Parliament. Then once they present the names to Parliament, the MPs will make a decision.
Mwaka wa 2017 juhudi za aliyekuwa waziri wa ugatuzi wakati huo Mwangi Kiunjuri kujaza nafasi hiyo ziligonga mwamba baada ya bunge kufutilia mbali uteuzi wa Wilfred Buyema kushikilia nafasi hiyo na pia kuelekeza waziri kubadilisha bodi hiyo ya CDF. Sasa uteuzi wa waziri Ukur Yatani kumtaka Profesa Mohamed Abdille ambaye ni naibu chansela wa chuo kikuu cha Maasai Mara kuchukua wadhifa huo yamkini unakabiliwa na changamoto alizozipitia Mwangi Kiunjuri. Bodi ya CDF iliwahoji watu 16 kwa nafasi hiyo na kuwasilisha majina ya watu watatu kwa waziri Ukur Yatani ambaye aliwasilisha jina la Profesa Abdille aliyeorodheshwa kuwa wa pili baada ya Yusuf Mbuno aliyeorodheshwa kuwa wa kwanza. Hata hivyo, kwa mujibu wa duru ndani ya afisi ya Wizara ya Fedha, uteuzi wa Yusuf Mbuno ulikataliwa kwa msingi kwamba amehudumu kupita kiasi kama kaimu afisa mkuu mtendaji. Iwapo bunge litafutilia mbali uteuzi wa Profesa Abdille, kanuni na sheria za hazina ya CDF zinadokeza kuwa waziri anatarajiwa kuwasilisha jina jingine kwa bunge kutoka orodha ya watu watatu waliowasilishwa na bodi hiyo. Na iwapo wote watafutiliwa mbali, basi bodi itaanzisha mchakato upya na vivyo hivyo Yusuf Mbuno ataendelea kuhudumu. Jeff Kirui, KTN News.